Siku mbili tu baada ya kiwanda cha majani chai cha Mudete kutangaza nyongeza ya shilingi 19 kwa kila kilo ya majani yanayouzwa kwa kiwanda hicho na wakulima wa majani katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Vihiga wametoa hisia mseto kuhusu bei hiyo mpya, wakiitaja kuwa ya kumkandamiza mkulima. Anavyoarifu Sheldon Asahulu kutoka Vihiga.
Nyongeza mpya ya shilingi 19 kwa kilo moja ya majani chai itakayouzwa katika kiwanda cha Mudete ikilinganishwa na shilingi 27 ya mwaka wa awali imepokelewa kwa hisia mseto na wakulima wa majani chai katika wadi ya North Maragoli na Wodanga, wakiitaja bei hiyo kuwa ya kukandamiza mkulima.
Wakupatie pesa zenye zinaweza kukusaidia, kwa maana wanakupatianga kidogo na kazi ni mingi. Unataka ujune, unataka ufanye nini, ni wewe mtu mmoja. Kama mimi niko tu peke yangu, mzee wangu alikufa akaniwachia watoto. Sasa hao watoto wanatakikana wakule, wanatakikana waende shule, na mimi niko tu peke yangu. Sasa hizi pesa wanakupatia ni kidogo.
Mkulima wa majani chai Benjamin Mulongo kutoka eneo la Gaigedi na baadhi ya wakulima hao wanadai kuwa kilimo hicho kimekuwa cha hasara, kwani mapato yake ni duni ikilinganishwa na gharama ya ukuzaji shambani.
Hata hiyo 19 haijasaidia mkulima sana, bado haijasaidia mkulima. Ni kama una kidonde, badala ya kuwekea dawa bado na kufinya.
Hata ukiangalia nguo, si unaona nguo unaingia nayo ndani asubuhi, kufikia mwezi, hata kama ilikuwa mpya imekatika na hakuna pesa utanunua.
Wanadai kuishi maisha ya uchochole licha ya kushiriki kilimo hicho kwa zaidi ya miaka 30, baadhi yao hata wakishindwa kukidhi mahitaji ya familia zao.
Hata kama wewe una watoto kama mwingine kama wawili kwa secondary ama kwa primary, siku hizi lazima ni kulipa. Unaona tu watoto wanasumbuliwa. Hata saa hii sasa yangu wamefukuza wako nyumbani wajukuu. Sasa unashindwa bila naweza kufanya. Ndio unaona watu wengine wanasirika, wanasema hata wakipata tu kwa ile magari natoka Nandi ile wanauza tu 24 ama na 3, wanawachana naye.
Kila mtu hata akienda kwa factory kufanya kazi mwezi moja, unasikia amenunua pikipiki, unasikia amefungua duka, unasikia amenunua ng'ombe. Lakini mkulima mwenye majani hata baisikeli kununua ni ngumu.
Wanakitaka kiwanda hicho cha Mudete kuweka maslahi ya wakulima pembeni, hasa kwenye masuala ya bei ya chai.
Sasa wenye wanakusaidia hawasimami na nguvu, wanasimama tu wakilegea legea. Lakini wakisimama na nguvu wakutusaidia sisi wenye tuko na mashamba kidogo, ingekuwa afadhali. Kwa maana wanakuambianga tu tunaleta pesa fulani, lakini ikifika saa ya kuleta pesa wanakata hizo zote, wanaleta kidogo. Hata hizi 19 hawatakupea zote, itafika factory watoe zako, alafu watakupatia tu kidogo, na hizo kidogo hazitafanya kazi.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Gaigedi kilichopo wadi ya Wodanga, eneo bunge la Sabatia ya kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.